Usiku wa Jumatano hii ya Januari 8 mwaka huu 2025, hali ya utulivu ilirejea katika mji mkuu wa Chad, N'Djamena, baada ya mashambulizi makali ya risasi na operesheni za kiusalama karibu na Place de la Nation na ikulu ya rais. Mamlaka ziliripoti kuwa hali ilikuwa chini ya udhibiti kufuatia shambulio lililofanywa na watu wenye silaha wasiojulikana. Mkuu wa majeshi ya Chad aliuhakikishia umma kupitia chombo cha habari cha Al-Wihda Info kuwa hali iko chini ya udhibiti. Video zilizochapishwa na walinzi wa rais zilionyesha miili ya washambuliaji kadhaa karibu na ikulu ya rais, jambo lililoashiria kufanikisha kudhibiti shambulio hilo. Msemaji wa serikali na waziri wa mawasiliano Aziz Mahamat Saleh alizungumza na umma kupitia Facebook akisema, hakuna jambo kubwa, msihofu, hali iko chini ya udhibiti. Ripoti kutoka vyombo vya habari vya ndani kama Chad 24 zilisema operation hiyo ililenga magaidi wanaoshukiwa kuwa wa Boko Haram karibu na Place de la Nation. Shambulio hilo lilisababisha vikosi vya ulinzi vilivyojihami vizuri, ikiwa ni pamoja na mizinga na magari ya kivita, kupelekwa katika maeneo muhimu ya mji mkuu. Barabara zinazoelekea ikulu ya rais zilifungwa na hatua za kiusalama ziliongezwa. Tukio hili linajiri wakati Chad inakabiliana na changamoto mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya mara kwa mara ya Boko Haram katika eneo la Ziwa Chad na mvutano wa kisiasa kufuatia uchaguzi wa hivi karibuni. Siku moja kabla, waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi alikutana na Rais Mahamat Idriss Deby Itno mjini N'Djamena kujadili kuimarisha ushirikiano wa pande mbili. Shambulio hilo linatokea wakati Chad ikibadilisha mahusiano yake ya ulinzi wa kimataifa baada ya kusitisha mkataba wa kijeshi na Ufaransa mnamo Novemba. Ufaransa kwa sasa inajiondoa Chad, ikibadilisha uwepo wake wa kijeshi barani Afrika kufuatia hatua kama hizo katika nchi za Mali, Burkina Faso na Niger. Mamlaka bado hazijathibitisha iwapo Rais Mahamat Idriss Deby Itno alikuwepo ikulu wakati wa shambulio hilo. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.